Masuala ya uongozi yanapofika, jinsia ya kiume hutawala huku ya kike ikibaki nyuma, japo ya kuwepo kipengele cha usawa wa jinsia katika uongozi. Donda hili linaonekana kusambaa toka kiwango cha kitaifa hadi vyuo vikuu. Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimekuwa cha hivi karibuni kuandaa uchaguzi, na kati ya baraza la watu 7 la MKUSA, nafasi moja tu ndiyo ilichukuliwa na mwanadada, idadi ambayo haifiki thuluthi tatu inayohitajika. Nini kilichangia wanaume kutawala baraza hili?
Wanadada wengi hawana exposure, unaona, na hiyo kujiamini, juu wanajua wakijitokeza hawatakuwa na idadi kubwa ya kuungwa mkono.
Esther Mushiri ambaye aligombea kiti cha burudani anahoji kina dada hurundikana kwa kiti kimoja na kuacha vingine wazi.
VP iko crowded sana kwa sababu hiyo ndo tu kiti pekee watu wanajua ni ya wanawake, lakini constitution imesema ya MKUSA inasema at least 2/3 wanafaa kuwa hapo. So wakienda kwa VP inamaanisha huku kwingine hakutakuwa na watu wa viti, na pia ndio uende hizo viti zingine lazima ukuwe na passion. So kama una passion itabidi tu umeendea tu hiyo kiti ya VP.
Kando na kiti cha naibu mwenyekiti, ni Esther Muthoni tu alijitokeza kuwania kiti cha burudani na maswala ya wanachuo, huku vingine zaidi ya 5 vikitawaliwa na wanaume tupu. Lipi linawazuia kina dada kujibwaga siasani?
Naweza sema wanadada wengi wanapigwa vita na wanadada wenzao, unaona, kwa sababu wanadada ndio wanafaa kuwa wakiunga mkono wanadada wengine. So unapata pia wanadada wanaunga wanaume, na wanaume wenye wako na idadi kidogo ndio wanatuunga sisi mkono. Sasa inabidi pia idadi imeshuka chini kiasi.
Sheria kutengea kina dada nyadhifa spesheli nayo ikiibua maoni tofauti tofauti.
Naomba ifikie mwenye atakuwa SK, imfikie asikie, kwa sababu hata kama tumeshindwa, kama personally mimi nilishindwa, so inamaanisha msichana haizi kuwa deputy, unaona? So nafaa hii katiba ipitishwe iseme kama hata kama mwanadada ameshindwa, at least apewe kiti cha deputy, juu kunafaa kuwa na minister na deputy, na deputy hata kama ameshindwa kwa msichana, ndio pia jinsia ikuwe imesawazishwa.
Kila mtu lazima apewe nafasi sawa, si ndio? Sasa hatuwezi sema kwamba wasichana wapewe ile special seat. Juu vile nimesema hapo awali, politics is a game of interest. Unaweza sema tuseme tumepatia wasichana kiti kama hichi, lakini wenyewe hawatajitokeza. Bado itakuwa ni changamoto, si unaelewa? Ndio maana kama ni kujituma katika kiwanja cha siasa, kila mtu ajitume, kila mtu akuwe na ile usawishi. Tusiangalie jinsia wala ndume, kiume ama kike, kila mtu ajisawishi, kila mtu ajitume katika hiyo uwanja wa kisiasa.
Samaki mkunje angali mbichi, siasa hizi za vyuoni zinaathiri vipi kina dada katika siasa za kitaifa?
Kwa sababu unajua kama una support mali huko nje pia ni ngumu. So unajua support inaanza mali, support inaanza shule, ndio ukisha grow leadership wise, ukiona hiyo skills na hizo ubunifu, so ina grow, unapata umekuwa na exposure ya nje, unaona? So hiyo exposure ya nje na pia wale watu walikusupport, walikuunga mkono time ulikuwa campus, hao ndio watakusaidia na pia wata interact na watu wengine wa kusupport ndio upate hiyo kiti. So kama una exposure campus, sidhani kama pia uko nje utaweza.
Siasa za hapa nje ni kwamba bado wale wale uliosema, wale wa miaka zilizopita ndio bado wako katika zile nyadhifa na ndio bado wanaomba zile kura katika zile nafasi. Kwa hivyo hatujapata wageni, yani wanawake wengine wakijitokeza kwa zile nafasi zenye zilioko katika serikali. Tumeona ni wale wale wanaojirudia. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto kidogo, lakini mimi ningependa kuwahimiza wanawake kwamba wajitume.
Ni lini kama taifa tutatimiza usawa wa uongozi katika jinsia zote? Nikiripoti kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Wilberforce Atamba.